Kwa sasa tunaingia patanisho na ningependa kumpigia huyu shabik Bwana Hassan ambaye anasema alikosana mke wake.
Hassan.
Actually hakukosana mke wake, aliondoka kwenda kwao shughuli fulani, lakini baada ya pale akamzimia simu, hawajaweza kupatana. Kwa hivyo naomba Hassan uweze kushika simu yetu ili tuweze kujua kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo kama hii simu iko sawa. Hello.
Yes, habari ya leo.
Salama sana Hassan, habari ya leo?
Mimi niko poa. Naitwa Kasim.
Oh, unaitwa Kasim.
Kasim.
Yes.
Lakini si hata Hassan pia nimeona imeandikwa Kasim Hassan.
Yes,
Ama unataka tutumie tu Kasim?
Kasim ndio mzuri eh.
Aya, ikiwa umeweka radio hapo nyuma naomba uzime kwanza.
Ndio.
Umezima eh?
Kabisa.
Aya, hebu tueleze kwa ufupi kilichotokea Bwana Kasim.
Tulikosana na bibi yangu na akaenda kwao kutoka mwezi wa 4.
Mulikosania nini?
Chenye tu tulikosania ni kuwa siku mob tu. Sasa tuliaga anaenda kwa one week akamaliza mwezi kule without communication.
Okay, Bwana Kasim, natatizika kukupata. Huenda umeweka speakerphone.
Hapana, ni network tu kwetu ndo inakuwa na shida.
No, sikupati vizuri na ningeomba nikupate vizuri na hatuna muda. Hebu tueleze ni nini ilifanya mkakosana akaenda kwao?
Ni trip mob tu za kwenda kwao, aliniaga anaenda kwa one week na akamaliza mwezi kule without communication yoyote.
Okay, ndugu yangu umeniambia mulikosana ndiye akaenda kwao. Kwa hivyo mulikosania nini kabla aende kwao?
Hizo tu trip mob wake.
Oh, mulikosania safari zake nyingi za kwenda kwao.
Yes.
Kila wakati huwa anaenda kwao. Sasa ulipomuuliza akaamua kuenda zaidi.
Hivyo tu. Akaamua kuenda kule, na tulipoongea akasema eti amezuiwa na wazazi wake. Sikuwa nimepeana heli, sawa. Hivi sisi nikakumana wazee wakaenda kule wakaongea, na hiyo maneno ya wazee ikaisha. Sasa ikabaki ni mimi na yeye ndio hatuelewani.
Oh, kwa hivyo mulimalizana na wazee lakini wewe na yeye hamuelewani, hataki kurudi.
Ina maana ni hivyo juu hata ashiki simu yangu. Yes.
Na ndio maana umeileta hapa patanisho ili tuone vile mtaweza patana eh?
Ndio hivyo.
Haya. Sijui ni nini umeweka kwa simu yako inanisumbua sana. Sijui kama umeweka hizi sauti za kubadilisha sauti. Sikupati vizuri.
Hapana, ni network tu ndugu yangu.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Ni sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Haya, tuende kazi. Ningependa sasa kumpigia huyu mwanadada. Kulingana na huyu shabik anasema eti mwanadada alipoenda kule alimzimia simu na anasema shida imetokana ni safari zake nyingi za kwenda kwao.
Please enter your complete PIN number.
Walipo zungumza inakaa ni kama mwanadada alikasirika. Sasa akaenda for good na amezima simu yake ama amemblock. Hello?
Naam.
Nazungumza na Mwanasiti.
Mm.
Habari ya leo.
Ndio.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa jijini Nairobi.
Mm. Mm.
Na ni kwa sababu kuna huyu ndugu ametutumia SMS anasema mlikosana ukaenda nyumbani na angependa kama labda alikukosea aweze kuomba msamaha na aone kama unaweza rudi.
Mm. Mm.
Huyu bwana Kasim, unamjua?
Namjua.
Yuko hapa kwa line. Bwana Kasim,
Yes.
ongea na Mwanasiti.
Hello cutie.
Hello?
Habari ya leo?
Sawa.
Cutie, mi naomba kaa nilikukosea unisamee na urudi nyumbani tuendelee na maisha. Juu ulisema nitumane mzazi na alikuja akaongea na mamako, mambo ikawa sawa. Sasa sijui ni nini ambayo hutaki kuongea na mimi.
Sasa hivi nikuulize,
Naam.
Sasa wewe hapo una shida na kwamba ni mahali pako ni uende upige simu kwa Radio Jambo useme kuwa tulikosana. Kwani mahali ulikuwa huwezi fika? Ama ni makosa gani ambayo tulikosana tumeunganisha kwa redio na huku niambia?
Hapana, nakuomba tu nisamehe juu nimekwama, naomba urudi nyumbani please.
Kwani sio wewe mwenyewe ndio ulikuwa umesema unitaki wakati ule? Ama sio?
Hapana, nakuomba unisamehe nurudi nyumbani please.
Alafu sasa hebu utakuwa umepa wewe, yani utuma message huko tupatanishe. Ulikuwa umeambia nani? Mbona ukipiga simu zako wanashika na watukosani? Si ulikuwa uniambie mwenyewe.
Hapana, nakukola hata jana nilicall but hakushika simu na nikashindwa, kuna msaada mwingine juu kaa ni wazazi nimetumana. Haya,
Sasa kwani mama yako alikwambia huko?
chenye tu aliniambia ni kuwa eti mpaka ufikirie. Sasa hata nikipiga simu usiku bado, sasa nashindwa ni nini chenye kinaendelea, na ndio maana nimefanya nitafute msaada mwingine. Sasa nakuomba tu unisamehe Mwanasiti please, na urudi nyumbani.
Waweza fanya venye ulikuwa umeambiwa, lakini si ndio?
Aya, Mwana Sita. Naona ni kama unalalamika kwamba amekuleta patanisho. Hauko unatarajia, eh? Hakuwa amekueleza eh?
Alikuwa aniambia sababu ya kuwa sio kwetu tumekosana sana, ile ambayo siwezi kuongea na yeye waja kwetu tunaongea, anakuja anaongea na watu hapa nyumbani, hakuna mwenye ashaikuja hapa nyumbani, ni saa kukosana kuko.
Lakini anasema ati amejaribu njia zote, amejaribu kuongea na wazazi, wazazi wakakubali. Lakini anasema shida ni wewe ndio umekataa kukubali. Sijui shida inatokea wapi.
Unajua kikwazo kiko sababu ya kuwa unaelewa tayari venye maisha yako. Alafu mimi nilienda nikakaa kwao, siwezi kukaa kwetu, nilikuwa niko kwao, nilikaa kwao kwa muda, nikawa niko kwenye masomo, nilikuwa nimefikiria na hii mambo na kiob. Sasa hii mambo ya kiob sasa ile kuwa niko kwao, alafu masomo iko huku nyumbani, ikawa ni ngumu ile mimi kukaa kule kwao, sababu ya kuwa saa zingine nikikaa kule nakosa masomo, mpaka ilibidi niache masomo sababu ya huko kwao. Maana alikuwa akisema mimi saa zote niko nyumbani, saa zote niko nyumbani, wakati nilikuwa natafuta maisha yangu ya mbeleni, na nikaacha shule sababu ya yeye.
Oh.
Na hakuna chenye cha maana chenye alikuwa akinisaidia isipokuwa kukula tu.
Ah.
Na unajua kukula, hakuna mtu ambaye ananyimwa kukula, hata jibwa mwenyewe anakula. Sasa
Kwa hivyo okay, nakuelewa Mwana Sita. Kwa hivyo bado uko shuleni na shule iko karibu na huko kwenyu, na ndio maana umekuwa ukipiga safari za kwenda kwenyu ili usome eh?
niliacha shule sababu yeye alikuwa akilalamika saa zote, anasema mi niko nyumbani, niko nyumbani, na wakati nilikuwa natafuta maisha yangu. Alinifanya nikaacha shule, alafu baadaye nikawa niko nyumbani, tulikuwa tumeenda mazishi Bungoma. Akanitumia message ananiambia njoo uchukue vitu zako, mi nimechoka kukaa na bibi. Nikampigia simu akaniambia sitaki kushika simu, sijisikii kuongea na simu. Sasa alikuwa ananiongelesha ujeuri, kumbe baadaye atakuja anitake tena.
Alileta ujeuri, sasa hivi ameileta patanisho. Anyway, wacha niongee naye kidogo. Bwana Kasim, eh?
Yes.
Kumbe hizo safari ambazo mke wako anafanya ni za masomo, za kuendelesha masomo yake. Kwa sababu pale nyumbani kama vile ameeleza, amekaa tu, kazi ni kula tu. Na umesikia amesema hata mbwa kazi yake ni kula tu. Eh? Hakuna chochote ambacho anafanya. Eh? Eh?
Sawa, alikuwa kwa masomo but hiyo masomo hata ilikuwa imeisha, unaona. Kwanza hiyo masomo ndio tabu zote, but nilivumilia tu kwa kuwa nilikuwa nampenda. Sawa, pamoja na yote, mi nilikuwa naomba tu
Ulikuwa unaomba arudi nyumbani
naomba rudi nyumbani kama hiyo masomo iliisha.
kama masomo imeisha. Okay, wacha nimuulize Mwana City.
Naam.
Sasa utarudi ama mpango wako ni gani?
Mimi mama yake alipiga, nikamwambia enda akamwambia mtoto wake nitafikiria, sababu ya kuwa kuna last week alinipigia simu na namba tofauti.
Okay, kwa hivyo bado unafikiria.
Nafikiria sababu ya kuwa kuna uongo alitumia hapa katikati. Nilikuwa niko na nia ya kurudi kwa sababu ya kuwa hakuna chenye kwa tumekosana kikubwa. Lakini hapa katikati alinipigia simu na namba mtu tofauti, alafu baadaye alimaliza huyo mtu ananipigia simu. Tena nipigie simu usiku wa manane, ananiambia nitafute watu wa kwao, nimwambie ameshikwa, sijui alikuwa anajinyonga. Sasa hiyo story ikaenda hivyo, baada ya siku mbili tatu, kuna mtu akajinyonga, akajaribu kujinyonga, kujinyonga kweli. Akakuja nyumbani, ana alama kweli alikuwa amejinyonga wala nini. Yaani hiyo story pia mamake alikuwa hajui kuwa alikuwa amejinyonga. Hivi unakuta ni kama ni mchezo wenye alikuwa anacheza. Alafu baadaye huyo mtu naye anarudi ananitext, ananitukana matusi. Sasa nikaona ni kama plani yenye alikuwa amepanga wote wawili. Hiyo story hata ikatoka. Sasa mama alivyokuja kuongea story hapo, mimi nikamwambia tu sikutaka kumkosesha ile imani yule mwanamke watu. Nilimwambia nenda kaambia mtoto wako nitafikiria. Lakini mtoto wake nilikuwa nishaongea naye tayari, nikamwambia mimi sina haja.
Okay. Haya, nimekupata.
Nilikuwa nishamalizana tayari na yeye.
Haya, Bwana Kasim.
Naam.
Unaona vile uliharibu mambo bana. Wewe tayari alikuwa shakubali, Mwana City alikuwa shakubali anarudi, ukaweka njama mipango eti ndio akuonee huruma ati unajinyonga, kumbe ilikuwa tu ni story. Eh?
Ndio nilifanya yote hiyo kwa sababu nani sikuwa namuelewa kwa kweli. Kweli na
Ulitumia hiyo njama ili aeze kurudi, akuonee huruma urudi, eh?
hiyo tu ndo nataka.
Lakini sasa imagine unaona unashtua mwanamke namna hii, ati unaweka mtu anampigia simu ati anajinyonga, hata kwa karibu kukufa, kuja haraka, ameshaingia kwa kamba. Eh? Sasa hii ni mambo gani ndugu yangu bana? Hapo ulicheza vibaya ndugu yangu. Hata kama ilikuwa ni ujanja ya mke kurudi, hapo ulicheza vibaya. Mwana City.
Naam.
Kwa hivyo sasa itakuchukua muda gani kufikiria, kwa sababu huyu ndugu anasononeka, angependa muweze kurudiana. Akupatie muda gani?
Yes, na mimi si wakati yeye akiniambia hana haja ya bibi, si ni kumaanisha alikuwa kuna penye alikuwa amepata pa kushikilia. Unajua hii maisha si ya kupeleka mbio saa hizi. Ukiangalia maisha venye imefikia si ya kupelekana mbio na mapenzi.
Hiyo ni kweli.
Hiyo si maisha ya kupelekana mbio na mapenzi. Na niache nifikirie hata kama sitaki. Yeye na akiona nimenyamaza ajue mimi sina haja. Akiniona nimenyamaza tena mimi ninyamaze. Hakuna haja ati ya kunipeleka kwa mitandao kunipatanisha. Ningekuwa nimezaa naye hapo, ningekuwa niko na watoto, ningekuwa najiuliza hawa watoto wangu nitawahangaisha wapi? Mimi bado niko na 23, hata bado sijafikisha 23 kamili. Kwa hivyo hata asinipeleke maisha yangu mbio. Kama yeye anaona anaweza pata bibi mwingine, atafute bibi mwingine, anasema na mimi nitafute maisha yangu. Sababu hakuna hiyo haja. Yeye anasema masomo ilikuwa imeisha, bado sijafanya mtihani, niliacha kusoma sababu huko kwao. Sikuenda shule nikamaliza, na sasa natarajia kwenda kufanya mtihani hiyo college yenye nilikuwa nasomea. Sijashika chochote sababu huko kwao. Yeye anasema mtihani ulikuwa umeisha. Ni sawa kama mtihani, kama masomo alikuwa ameisha. Mimi ndo najua kama masomo alikuwa hajaisha sababu kwa si yeye alikuwa anashughulikia masomo.
Okay. Haya, Mwana City, mimi nakuelewa vizuri sana na ningependa kukupongeza sana. Wewe ni mwanamke ambaye anaangalia mbele, mwanamke mkakamavu ambaye amejipanga vizuri. Unaangazia kwamba maisha yako iwe nzuri kwanza kabla ya kuangazia masuala mengine. Na kama vile umesema wewe ni mdogo, miaka 22, bado una muda. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba nitawachia hapo na wanajambo waweze kutoa ushauri, kwa sababu lazima niheshimu msimamo wa wale ambao tunawapatanisha. Kama mwanadada amesema umpatie muda, tutaheshimu huo msimamo wake. Na vile ameeleza pia ni kweli bwana anaitwa nani? Bwana Kasim. Bwana Kasim, eh?
Ndio.
Hawezi chukua mwanamke mdogo hivi eti unamweka nyumbani kule eti yeye kazi yake ni kula tu. Eh? Kula kule.
Mimi sijakataa, si hata nilimweka free tu na nakaenda shule, hata mimi mwenyewe ndo nilikuwa nikilipa nauli, but hata tuheshimu uamuzi wake kama venye amesema. Yeah, kwa sababu sina otherwise. Tukawa ni shule ilikuwa mimi mwenyewe ndo nilikuwa nalipa nauli kaenda shule.
Sawa, ulikuwa unalipa nauli, hiyo nauli yako hata haijaifika hata 1000. Kwa hivyo usiseme ulikuwa unalipa nauli sababu nilikuwa mwenyewe nikiwa nikienda siku moja nyingine siendi. Na kama ni pesa yako ya nauli pia anaweza kurudishia.
Lakini mwana City,
Kwanza sasa hivi mimi naanza na maisha yangu mambo ya mapenzi.
Mwana City kubali effort jamani, hata kama ilikuwa ni kidogo, lakini kubali alifanya, angalau alijaribu.
Kuna inaitwa effort.
Yaani sawa, alijaribu, siwezi kulaumu, alijaribu kulingana na maisha venye iko, alijaribu, lakini kwa nini alalamikia kwa alikuwa akinipatia transport? Hiyo si kitu ambayo nafaa kulalamikia watu.
Amedokeza tu, hajasema kwamba sasa hiyo ndio ilikuwa, amedokeza. Unajua anaitwa mwana city.
Mwana City.
Wanaume upambana hapa nje na akipata kidogo kugawie, kubali tu na urudishe shukrani. Sasa ukisema ni kama haikutosha ama ni haifai mwana city, mkubali tu kwamba alijaribu. Okay, kwa hivyo Bwana Kasim,
Yes.
mimi ningependa uambie nani mwana City maneno ya mwisho tukimalizia patanisho, kwa sababu tayari amesema yeye angependa kupawa muda kidogo.
Ni poa. Mwanasiti. Siti.
Na kusikiza, hebu ongea na kesho tena usiwahi kuniunganisha kwenye redio hata siku moja wewe. Unaniunganisha kwenye redio kwani kuna kitu wako unanidai?
Ni sawa, si makosa yako. Mungu atakusaidia. Mi nakuombea tu Mungu akusaidie haki, sawa?
Sawa, atakusaidia, sawa, atakusaidia, utapata bibi mwingine, kwa sababu huwezi kupata mwingine.
Si makosa yako, sikulaumu. Mungu atakusaidia hivyo tu.
Nadhani umenisahau sahau ndo maana.
Haya, mwana City, hebu msema maneno ya mwisho, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Asiwahi nitafuta.
Da.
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 Hayo ndio maneno ya mwisho. Haya, kwaherini. Kumbe huyo bwana City ni wrong wire hivi. Hii ni live wire. Hey. Wanajambo mtoe sauti baada saa 3.